Majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi, kila aliyekaa asimame, awe mtoto, awe baba, awe kijana, awe binti, awe mama. Kuna habari njema leo juu ya maisha yako. Haleluya! Majeshi, majeshi. Imeandikwa, alitokea mtu toka mbinguni ametumwa, na saa hii kuna mtu maalum ametumwa kwa ajili ya kesho yako. Kuna mtu maalum ametumwa kwa ajili ya safari ya maisha yako. Haleluya! Hebu shangilie Bwana kwa makofi. Tunaye Baba tunayempenda, anayetuombea usiku kucha kwa ajili yako. Asubuhi ya leo yuko mahali hapa patakatifu ili kulishusha neno la uzima, ili kuleta ile baraka ambayo Bwana ameahidi kwenye maisha yako ili itimie. Imeandikwa, yatakuwa vile vile kama Bwana alivyosema. Majeshi, majeshi, ili mambo yawe vile vile kama Bwana alivyosema, anamtuma mjumbe wake. Haleluya! Na asubuhi ya leo kuna mjumbe ametoka mbinguni, analo neno, anao ufunguo, ufunguo wa njia za maisha yako, ufunguo wa hatua zako. Haleluya! Majeshi, majeshi, hebu nyanyua kitambaa chako ninapomkaribisha baba yetu mpendwa wetu. Anapokaribia unapiga makofi ya shangwe kana kwamba utapiga tena. Haleluya! Unaweza ukashangaa wakati anakaribia unapiga makofi vile vile, unashangaa muujiza wako unatokea. Unapokuwa unapiga magoti vile vile, unashangaa milango inafunguka. Haleluya!
Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Baba, hilo ni ombi letu asubuhi ya leo, ya kwamba uwe pamoja nasi, kwa maana peke yetu hatutaweza. Hatuwezi kwenda popote, hatuwezi kufanya jambo lolote, hatuwezi, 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 peke yetu hatuwezi. Ndio maana Baba naliitia jina lako asubuhi ya leo, kwa maana umesema atakayeliitia jina lako ataokolewa. Na tunaomba wokovu wako utawale asubuhi ya leo, kwa maana peke yetu hatutaweza. Hebu mpigie tena Bwana Yesu makofi. Ongeza vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Hebu nyanyuka pale ulipo, ana Wasafu mbaki hapo. Wasalimie watu wawili watatu, waambie peke yako hauwezi. Na wewe akikwambia peke yako huwezi, mwambie ndio maana nimekuja kwa Bwana. Peke yako hauwezi, na ndio maana tumekuja kwa Bwana asubuhi ya leo. Wasalimie watu wanne watano, zunguka tu kwenye ukumbi wote, na kama ni mgeni mwambie karibu sana mgeni, muulize jina lake, anatokea wapi.
Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Mwambie peke yako huwezi, na wewe mjibu, mwambie ndio maana nimekuja.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana,
Bwana, nimerudi tena.
Yesu, Yesu, wengine sijui,
Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana, Bwana, Bwana Yesu, Yesu, Mwokozi Yesu, wengine
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Bwana,
Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mgeni umekuja kwenye nyumba hii ya Ufufuo na Uzima kwa mara ya kwanza, ninakusalimu kwa jina la Yesu.
Na ninachukua nafasi hii maalum kabisa kukukaribisha. Hapa ni nyumbani kwa baba yetu na uko mahali sahihi. Na makofi haya na vigelegele ni kwa ajili yako. Makofi haya na vigelegele ni kwa ajili yako wewe mgeni uliyekuja kwa mara ya kwanza. Tumekuwa na muda kidogo wa siku mbili tatu, mama yetu hakuwepo pamoja na sisi. Kwa hiyo ninataka nimkaribishe akusalimie. Si uongeze makofi na vigelegele kwa ajili ya mama yetu.
Hey.
Majeshi, majeshi yako wapi?
Majeshi ya Bwana.
Majeshi ni majeshi ya nani?
Hapa majeshi
Yakipiga majeshi.
yanaua kabisa.
Nawapenda sana. Namshukuru Bwana Yesu amenipa kibali tena kuwa pamoja na nyie. Ninawapenda toka moyoni, mbarikiwe sana. Asante Baba.
Majeshi, majeshi. Mama anatosha, anatosha sana.
Anatosha kabisa.
Anatosha na chenji inabaki, anatosha zaidi.
Anatosha.
Haleluya. Basi ninaomba ukae tusikie neno la Bwana. Haleluya. Yesu yuko mahali hapa na ana jambo kwa ajili yako. Haleluya. Ukisema amen, ninaelewa umelipokea lile neno ili niweze kuendelea. Na usiposema amen, nitaashumu ya kwamba hujanielewa. Kwa hiyo nitaendelea kurudia rudia mpaka unielewe. Kwa sababu mimi ni mwalimu. Yaani sio tu mwalimu wa neno la Mungu, nyakati fulani hivi nilishafundisha chuo kikuu. Kwa hiyo naelewa wakati wanafunzi wananielewa na naelewa wakati hawajanielewa. Hebu andika somo letu, bila shaka una daftari lako na Biblia na uko tayari kuisikia sauti ya Bwana. Ni muhimu kujua ya kwamba siku zote Mungu akitaka kuongea na mtu huwa anamtumia mtu. Ndiyo maana wakati fulani Mungu alikuwa amemwita Musa ili awatoe wana wa Israeli kutoka Misri. Walipofika mahali jangwani, wakawa wamepiga kambi. Musa akawa anaenda kwa Mungu, anaongea na Mungu, anakuja kusemesha wana wa Israeli. Siku moja ndugu zake na Musa, Miriam pamoja na Haruni, ndugu zake kabisa wa damu wa kuzaliwa, wakaamua wamwoji Musa, na swala lenyewe walilokuwa wanaoji ni la kweli. Wakati ule Mungu alikuwa ameagiza ya kwamba wana wa Israeli wasioe wanawake kutoka kwenye makabila mengine. Sasa Musa alikuwa amemwoa Sipora mwana wa kuhani aliyempata jangwani. Sasa kuhani Yethro alikuwa ni mtu mweusi na binti yake Sipora alikuwa mweusi. Yaani ungekutana na Sipora hana tofauti yangu mimi au mtumishi wa Bwana Eradius pale, mweusi. Majeshi, majeshi. Mweusi. Hebu mgeukie mwenzako mwambie mke wa Musa alikuwa mweusi kama wewe. Yaani wengine mlioko hapa kwa mke wa Musa mlikuwa cheupe. Yaani mngekutana na mke wa Musa akwambia cheupe mambo, kwa sababu ninyi ni weupe kuliko yeye. Haleluya.
Hebu mwangalie mwenzako, mwambie weusi wako huo unapendeza. Sema kuna mtu leo asubuhi amekaa kwenye kioo muda wa kutosha kujaribu kuondoa huo weusi. Mwambie usiuondoe. Mwambie hata mke wa Musa. Musa aliongoza watu, mamilioni ya watu kutoka utumwani akiwa na mkewe Sipora, anawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Sasa walipofika njiani, Miriam na Haruni ambao ni ndugu kabisa wa kuzaliwa wa Musa, wakakaa kwenye kikao cha familia. Kwenye kikao cha familia wanajadili nini? Miriam anamjadili wifi yake, Haruni anamjadili shemeji. Kwenye kikao cha familia wanamuuliza, kwani kaka Musa ni yeye tu huwa anasikia sauti ya Mungu? Si Mungu alitukataza wote tusioe wanawake weusi? Mbona yeye wa kwake mweusi cheusi dawa cheusi ti? Imekuwaje? Kabla hawajamaliza kikao cha familia, hawajamaliza kujadili. Na bahati mbaya kwenye kikao cha familia hawakumuita kaka Musa aje kwenye kikao. Hawakumuita. Kwa hiyo kama ingekuwa ni hukumu, wangemhukumu Musa bila kumsikiliza, ambako Mungu haruhusu. Kwa hiyo wenyewe walipokaa kwenye kikao wakiwa wanaendelea kujadili, si Mungu katokea. Biblia inasema utukufu wa Mungu ukaonekana, na akawaambia, wewe Musa na Haruni na Miriam, tokeni upesi, twendeni kwenye hema. Kwa nini? Kwa sababu Mungu akitaka kuongea na mtu anakutana naye kwenye hema ya kukutania. Ilikuwa hivyo. Akija nyumbani kwako hakusemeshi ukiwa nyumbani, anakubeba mzobe mzobe, anakupeleka wapi? Hemani. Akasema njoni upesi kwenye hema. Kwenye hema anaenda kufanyaje? Kuwakemea. Kule ndio watu walianza kuona utukufu wa Mungu kwa mara ya kwanza. Musa hana habari kama kikao kimekaa, kama mtumishi wa Bwana, yaani hana habari, hajasikia maneno yao, ila kikao kipo kimekaa, kikao kimejadili. Aliyekuja kujibu mjadala wa hicho kikao, Mungu mwenyewe. Biblia inasema utukufu wa Mungu ukaonekana. Mungu alipoonekana, akija wakati mwingine huwa anakuja kwa hasira. Akija wakati mwingine anakuja na adhabu. Akija wakati mwingine anakuja mpole. Kwa hiyo alivyoonekana Mungu hapa ni tofauti na alivyoonekana kwa Isaya. Kwa Isaya Biblia inasema miamba ilivunjika, moto ukatokea, tetemeko likatokea, lakini Bwana hakuwepo. Baadaye Mungu akaongea naye kwa sauti ya ndani, anamuuliza Musa, anamuuliza Isaya, unafanya nini hapa? Kwa sauti ya upole sana. Leo nataka tuongee habari za mtu kumuona Mungu. Kuna mambo ambayo ukimwona mtu anafanya unajua hajamjua Mungu. Kwa hiyo somo langu linaitwa alipokufa mfalme Uzia nilimuona Bwana. Haleluya. Nataka nifundishe hili somo kwa nini? Kwa sababu Wakristo tumezoea. Yaani kuna wakati unafika kama mtu wa Mungu unamzoea Mungu kupita kiasi. Kuna watu wengine hapa unaogopa taarifa za kutoka kwa mjomba wako kuliko taarifa za Mungu. Unaogopa neno la mama mzazi kuliko neno la Mungu. Unaogopa maagizo ya mjumbe wa nyumba kumi kumi kuliko maagizo ya Mungu. Nasema hivi kwa nini? Kwa sababu kuna mtu leo mahala, inawezekana sio wewe, hajaenda ibadani kwa sababu kuna kikao kwenye mtaa wao, mjumbe wa nyumba kumi kumi ameitisha kikao. Kwa hiyo anawaza nisiende ibadani, niende kwenye kikao cha mjumbe wa nyumba kumi kumi. Sasa nani anayeogopewa zaidi hapa? Mungu au mjumbe? Jibu lako utalipata baadaye. Kwa Biblia kwenye kitabu cha Isaya Kama unaweza ukaenda na mimi pale kitabu cha Isaya uandike na ufungue Biblia yako tusome pamoja. Kitabu cha Isaya ile sura ya 6 mstari wa kwanza. Ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Kwa hiyo Biblia inaelezea, na anayeeleza haya mambo ni Isaya. Ukisoma kitabu cha Isaya alikuwa amezoea. Ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza, hebu nenda pale kwenye sura ya kwanza mstari wa kwanza tu. Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amos aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yotham na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda. Sikieni enyi mbingu, tega sikio ee nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Kwa hiyo Isaya alikuwa sio mgeni kwenye mambo ya Mungu. Alikuwa anaona maono kutoka kwa Mungu. Isaya alikuwa na uwezo wa kuagiza, anasema sikilizeni enyi mbingu na nchi. Anaagiza mbingu na nchi zisikilize. Kwa hiyo kwenye mambo ya Mungu hakuwa mgeni, walikuwa wanamjua kama nabii. By the way, unapoendelea mbele mpaka ukafika kwenye sura ya 9, yeye ndiye aliyetabiri kikubwa kabisa kuja kwa Yesu. Unapofika mpaka sura ya 53, anatabiri ya kwamba Yesu atakataliwa, Yesu atatundikwa mtini, atapigwa. Anasema alipigwa kwa ajili yetu, adhabu ya mauti yetu, adhabu ya mauti yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Ametabiri Isaya miaka karibia 700 kabla Yesu hajaja. Kwa hiyo alikuwa anamjua Mungu na ameanza right away kutoka kwenye sura ya kwanza. Anaona maono na anasema Bwana amenena. Ina maana Mungu aliongea naye. Unapoenda sura ya pili, nenda na mimi pia kwenye sura ya pili, anasema hili ni neno aliloliona Isaya mwana wa Amos katika habari za Yuda na Yerusalemu. Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Kwa hiyo Isaya anazidi kuona maono jinsi ambavyo nyumba ya Mungu itakavyokuwa, kanisa litakavyokuwa, na maono hayo yako sahihi mpaka leo. Kwa hiyo ameenda hivyo Isaya akiwa amemjua Mungu na kumzoea ya kwamba kuona maono sio jambo la ajabu, ila na kusikia neno la Mungu ilikuwa sio ajabu, ila halikuwa hajamuona Mungu, kwa sababu kuna mfalme Uzia amesimama mahali. Haleluya! Sasa tunaanza kuona ya kwamba unaweza kumzoea Mungu, unaweza kuisikia sauti yake, lakini usimuone Mungu mwenyewe. Leo ni maombi yangu ya kwamba sisi tutakapokuwa tunasikiliza neno hili, tutakapokuwa tumemwomba Mungu, umuone Mungu kama alivyo kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu makosa mengine yanatokea kwenye maisha kwa sababu ya kutokumuona Mungu, kwa sababu ya kutokujua tabia halisi ya Mungu. Biblia inasema Musa alijua njia za Mungu, wana wa Israeli waliyejua matendo ya Mungu. Miriam na Haruni, kwa nini nilianza na story ya Miriam na Haruni? Miriam na Haruni walikuwa wanamjua Musa kama ndugu wa familia, lakini Mungu alivyowajia anawaambia, mimi akiwepo nabii katikati yenu nina Nena naye kwa ndoto na maono, lakini si hivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ninaongea naye uso kwa uso. Kwa nini basi hamkuogopa kumnenea? Kwa hiyo kumbe kuna nyakati ambako kama wana wa Mungu tunahitaji kumwona Mungu. Unahitaji kumwona Mungu ili nini? Ili tubadilishe namna ambavyo tunamtazama, tubadilishe namna ambavyo tunayaona maisha yetu. Niendelee na sura ya 6 baada ya hiyo background. Anasema mstari ule wa kwanza, anasema kafa mfalme Uzia. Mfalme Uzia alikuwa anahusika nini na maisha ya Isaya? Tutaona baadaye. Lakini alipokufa tu mfalme Uzia, bila shaka akatoa nafasi ya Isaya kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa roho akamwona Mungu. Kama ingekuwa ni leo, kuna mtu angekuwa anasema leo kwenye ibada nimemwona Mungu, sio kawaida. Lakini je, umemwona kwa viwango gani? Huwa inatofautiana. Leo ni siku ambayo somo hili linapokuja usikilize kwa makini, lakini mwisho wa siku utamani kumwona Mungu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kama hujawahi kumwona Mungu kwenye maisha yako, utakuwa na maisha ya kawaida na wakati mwingine kujihesabia haki sana. Tuendelee tena kidogo. Alipomwona Mungu, kukawa kuna vitu kama vitatu ambavyo vinaendana na huko kumwona Mungu. Amemwona Mungu, lakini juu ya Mungu kuna maserafi. Hebu sema maserafi. Anasema juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mbawa sita. Kwa hiyo anamwona maserafi, huyu maserafi ana mbawa sita. Zimekaaje? Sijawaona mimi. Kwa hiyo jua tu ya kwamba kuna malaika serafi wa ngazi ya serafi ana mbawa sita. Inawezekana nyingine zimekaa kwa mbele, nyingine katikati, nyingine kwa nyuma. Lakini anaelezea kazi ya zile mbawa. Anasema kazi ya zile mbawa haikuwa kuruka zote kuruka. Ingawa mbawa zimewekwa kwa ajili ya kuruka, lakini kuna jambo ambalo linazuia hawa maserafi malaika wasiruke kwa mbawa sita. Yumkini wangeruka kwa mbawa sita, hata Mungu mwenyewe asingeonekana. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni kama serafi ninapokuona. Alafu mwambie ila unaruka kwa mbawa sita. Mwambie usiruke kwa mbawa sita. Kwa nini hawa serafi hawaruki kwa mbawa sita? Anaendelea kueleza, anasema kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Kwa nini anafunika uso? Lengo la Isaya kufunuliwa ilikuwa ni kumwona Mungu, sio kumwona serafi. Haleluya. Lengo lake ilikuwa nini? Amuone Mungu. Lakini ghafla katika kutazama anakutana na kiumbe mwingine ambaye na yeye ana maajabu yake. Isaya hakuwahi kuona kiumbe yoyote mwenye mbawa sita. Majeshi, majeshi. Serafi huyu anajua kama Isaya ameona mbawa, baadaye atataka aone nyuso, uso wa serafi ukoje. Baadaye atamwangalia, atataka aone na miguu. Lakini wakati huo anafanya haya yote, muda unaenda. Lengo la kufunuliwa ni ili amwone Mungu. Lengo la kufunuliwa macho na roho yake ni kwamba amwone Mungu. Lengo la kupelekwa pale alipopelekwa kwenye ulimwengu wa roho ni kumwona Mungu. Kumbe ukiingia kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukakutana na viumbe mbalimbali na ukakutana na mambo mbalimbali ambayo yatakuzuia usimwone Mungu. Na iko hivyo hivyo. Hatua ya kwanza ni kwamba mtu unaokoka unaenda kwenye nyumba ya Mungu. Kwenye nyumba ya Mungu mle kuna maserafi.
Wengine nafikiri kwenye nyumba ya Mungu huwa wana mbawa zinafika 8, wengine 10, wengine 4. Tatizo la kwenye nyumba ya Mungu, wengine wanaruka nazo zote 6. Sasa unapiga kelele mno. Haleluya. Najaribu kuwaza hizo kelele za mbawa 6. Malaika akitua hapa tu na mbawa 2, huo mshindo wake hautavumilia, sio? Lakini waza sasa anaruka, yani nyingine zinaenda hivi, nyingine zinaenda hivi, yuko na mbawa 6. Alafu mwenyewe amejionyesha sura yake, anacheza cheza mbele ya Isaya. Leo ni siku ambayo natakiwa kujiambia mwenyewe ndani, nataka nimuone Mungu na wala sio serafi na mbawa zake. Nataka nimuone Mungu wala sio serafi na uso wake. Nataka nimuone Mungu wala sio serafi na miguu yake. Kwa hiyo serafi huyu anajua kwa jinsi alivyoumbwa kwa namna ya ajabu, mwanadamu akiingia mbele za Mungu hata mwangalia Mungu, ataangalia tu serafi. Hebu muulize mwenzako, wewe unapoendaga mbele za Mungu unaona Mungu au serafi? Muulize, mkazie macho, muulize unamwonaga Mungu au serafi? Mguseguse begani hivi, mwambie unamwonaga Mungu au serafi? Kwa sababu mwisho wa siku ukimwona yule serafi, kama haujawahi kumuona Mungu utawaza umeshamuona Mungu. Kwa nini? Kiumbe wa ajabu, ana uso mzuri, mbawa 6, miguu yake hujawahi kuiona. Kwa hiyo naishia tu pale. Mwambie mwenzako leo nenda ndani zaidi, umuone Mungu, usiishie tu kwa serafi. Mstari wa 3, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Kwa hiyo Isaya anaendelea kuangalia, anasikia pia sifa za mbinguni. Ili jambo linatufundisha nini? Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama kule mbinguni. Kwa hiyo kumbe na sisi tunatakiwa tuige staili ya kule mbinguni ya kumwambia Bwana mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Kwa nini? Ni lazima tu acknowledge ya kwamba kama mbinguni wanamsifu Mungu, na sisi duniani tumsifu Mungu. Kuna mtu unaweza ukawa unakuja ibadani alafu unawaza kipindi cha kusifu ni cha kupoteza muda. Watu wengine wanasema tunamsifu Mungu wakati tunamsubiri mchungaji. Si ushawahi kusikia hilo eh? Tuendeleeni kusifusifu wakati tunamsubiria Baba. Mimi leo nataka nikutie changamoto, sema amen. Usiwe unasifusifu wakati unasubiri jambo lingine litokee. Sifa ni tabia ya mbinguni. Hebu mwambie mwenzako, sifa ni tabia ya mbinguni. Mkazie macho, mwambie sifa, kusifu, kumwabudu Mungu ni tabia ya mbinguni. Kwa hiyo hawa maserafi wanasema mtakatifu, na ndicho wanachokifanya maisha yao yote. Kwa hiyo ina maana Isaya alikuwa anakabiliwa na hatari ya kufika mbele ya kiti cha enzi akaishia kuona sifa na akaondoka, asimuone Mungu. Haleluya. Ndiyo maana unaweza ukakuta ibadani kuna watu wenyewe waga wako special tu. Wakishamaliza kutongoza sifa hapa, unaona hao wanachukua mabegi wanaondoka. Wao wanaishiaga kuona serafi ameabudu, amesifu, imeisha, wanaenda. Lakini mimi nataka nikwambie, mbele za Mungu kuna jambo zaidi ya kusifu. Mbele za Mungu kuna kitu zaidi ya serafi. Mbele za Mungu kuna kitu zaidi ya kukariri ya kwamba huwa wanaruka. Unaweza ukaenda mbele za Mungu ukatoka na taarifa Taarifa zenyewe unazotoka nazo sio zenyewe ulizoitiwa pale. Unatoka na taarifa za jinsi maserafi wanavyoruka kwa mbawa mbili, jinsi walivyofunika nyuso zao, jinsi wanavyosifu. Ukiishia pale utapata hasara. Hebu mwambie mwenzako, ukiishia kwa maserafi utapata hasara. Kwa hiyo waza, Biblia inaeleza kuanzia hapo tumefika mpaka mstari wa 3, hajatuambia ni kitu gani kilichofanya ili amwone Mungu. Kwa hiyo kuna wakati unakuja kwenye nyumba ya Mungu unaishiaga kuwaona tu maserafi. Leo naomba umuone Mungu kwa jina la Yesu. Naomba umuone Mungu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo wale ambao mna tabia ya kuishia kwenye sifa za serafi, acheni hiyo tabia. Kwa sababu unapokuja kwenye nyumba ya Mungu umekuja kumwona Mungu. Unaishiaje kwenye ujumbe wa serafi? Mtakatifu, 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 mtakatifu. Ukishamaliza tu ibada imeisha, naenda zangu na shughuli nyingine, na shughuli nyingine. Sisemi usio na shughuli nyingine, ila jifunze kudedicate muda wako, kutenga muda wako kwa ajili ya kumuona Bwana. Haleluya. Kwa sababu Wakristo kusema ukweli, wengi tuko kama Isaya. Yaani kuna watu ukiongoza sala ya toba wala hata hawajishughulishi. Ndio maana unaweza ukakuta mtu, mchungaji, ukiwa unaomba sala ya toba, mtu yuko hivi, jina la Yesu. Asa toba haya yanakuja ili linaingiaje kwenye toba? Na tubu au si hivi ni kuvunja, sio? Na vunja, na haribu, na bomoa. Alafu ushazoea mpaka na kwamba na tubu na Hebu mwambie mwenzako usizoee. Kuna staili mbalimbali. Mwambie tu kuna staili mbalimbali za kumuona Bwana. Haleluya. Leo nataka nikupeleke polepole ili tufike mahali kama Wakristo turudi kwenye nafasi zetu. Tumefika mahali kusema ukweli, kusema ukweli kabisa, kusema ukweli kabisa. Nikwambie ukweli kabisa, sema eh. Kwa sababu nasikia huo ukweli unaongelewa mbinguni. Hata kanisa linapoteza nguvu kwa sababu ya mazoea. Tumezoea, yani umezoea kuwa Mkristo. Kwa hiyo hata ile kusema nimeokoka haikushtui. Na watu unaowaambia hawashtuki. Kwa nini? Kwa sababu Wakristo tumeokoka, lakini tuko kama hatujaokoka, tumezoea. Ukikaa sehemu huwezi kuona tofauti kati yangu mimi na wale ambao hawajaokoka, kati yako na watu ambao hawajaokoka, huwezi. Kwa nini? Wakicompromise na wao na compromise. Amesema, sasa nitafanyaje? Majeshi, majeshi. Mwambie mwenzako leo utatofautishwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna vijitu vinatakiwa kufa kwenye maisha yako. Kuna tu vitu vinatakiwa kufa. Kuna maisha hautayaishi mpaka uruhusu mfalme Uzia afe. Kuna maisha hautayaona mpaka Uzia atakapokufa kwenye maisha yako. Anasema baada ya ile sifa, anasema na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, naye nyumba ikajaa moshi. Hapa bado hajamuona Mungu, lakini mlango wa kumuona Mungu uko wazi. Yanatokea tu mambo mengine. Hawa maserafi wakiimba, vizingiti vya nyumba, nyumba inatikisika. Ghafla nyumba ile ikajaa moshi. Unawaza, Isaya bila shaka anajiuliza, hii nyumba inataka kuungua? Haitaki kuungua. Hayo ni maandalizi ya kumleta Mungu. Hayo ni maandalizi ya kukufanya umuone Bwana. Haleluya. Sasa usiishie kwenye maandalizi. Hebu mwambie mwenzako usiishie kwenye maandalizi. Wengi wetu tumefika mahali hata Hata kama ungepewa nafasi ya namna gani ya kumwona Mungu, huwezi kumwona kwa sababu uko busy na maandalizi. Uko busy. Hata neno la Mungu likiwa linaongelewa unakaa, yani uko busy, uko busy. Kuna vitu ambavyo vinakufanya uwe busy. Naomba Mungu leo kila jambo linalokufanya uwe busy, unashindwa kuisikia sauti ya Mungu, liondoke na life leo kwenye maisha yako. Unasema amen. Kuna mengine hayo ndiyo yanayokufanya hata umsahau Mungu, lakini anakufanya uwe comfortable. You know, Pastor, my business, I just started the business and it is booming. Siku ya Jumapili ndio wateja wanakuja wengi. Siwezi kuja ibadani. Mfalme Uzia. Haleluya. Wakristo wengi hampendi mafundisho ya namna hii. Na leo ndio nasikia mbingu inasema lazima Mfalme Uzia afe. Vinginevyo ni lazima tukubaliane leo, tubadilishe staili ya kumtafuta Mungu na tuhakikishe kwa nguvu zetu zote tunakwepa vile vizingiti vingine. Oh, mara serafi, mara mbawa zake, mara uso wake, mara miguu yake. Na wengine tumekuwa sisi ndio wale serafi. Unapopewa nafasi ya kumtumikia Mungu unafanya nini? Mtumishi wa Mungu, mbawa zinapiga kelele. Ukipewa nafasi ya kuhubiri, lisura ndio linaonekana. Mbawa zote sita ziko zimetambaa kila mahali zinaonekana. Kristo ataonekana saa ngapi kwenye maisha yako? Mwangalie mwenzako, mwambie ni bora Kristo aonekane, wewe jifiche. Lakini kuna tabia zenyewe zimekuwa kama mbawa, ziko sita. Tabia kama uso wa maserafi, watu wakikaa wanaangalia hizo tu. Waza, tangu umeokoka umewakwaza watu wangapi wamemwacha Yesu? Haleluya. Siku moja nikawa naongea na watu wanaondoka kanisani. Baadaye nikaambiwa hao wanaondoka kwa sababu ya fulani. Wamefika watano. Hapa hapa, sio kanisa lingine, hapa. Baadaye nikamfuata nikamuuliza, ndugu yangu, mbona nasikia watu wanaondoka kanisani kwa ajili yako? Anasema mimi nikiwa naomba, nikiona jambo haliko sawa nawaambia, wanakwazika, wanaondoka. Nikamwambia huyo sio Mungu anayekuonyesha hilo jambo. Kwa nini anaruka na mbawa sita? Liuso lake liko hapo, mamiguu yako hapo. Kila mtu anayetaka kuja kwa Yesu anamuona yeye kwanza. Anasikia kelele za mbawa, hawezi kumuona Yesu. Baadaye nilipomuuliza na yeye akakwazika akaondoka. Nikasema fadhali wangebaki watano wakaondoka wewe mwanzo. Lakini wengine wanatumiwa na shetani. Alafu anajifanya kwamba nimeongea na Bwana. Umeongea na Bwana wewe? Ngoja nikuonyeshe Isaya alipomwona Bwana ilivyokuwa. Ukionana na Bwana unakuwa mnyenyekevu, sio unakuwa na kiburi. Mstari wa 5, ndipo niliposema ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kwa siku nyingine alikuwa anatumia tu masikio kusikiliza. This time sasa, baada ya madoido yote yameisha, moshi umekoma, akamwona Bwana. Isaya akaanza kujiona kana kwamba hafai mbele za Mungu. The moment unapofika mahali ukaanza kujiona unafaa kuliko mtu mwingine, ujue hujamuona Mungu. Hujamuona, hujamuona. Kwa sababu Isaya alikuwa anajijua ni mtumishi wa Mungu. He knew, alikuwa anajijua ni nabii, aliyokuwa anayatabiri yote yanatokea. Hakuwa nabii wa siku moja. Unapoona kitabu kimeandikwa mpaka kimefika sura ya 6, usiwaze ya kwamba kimeandikwa siku moja. Inawezekana miaka imepita. Alikuwa amesikia Mungu zaidi ya mara moja, na alikuwa nabii wa taifa. Alikuwa anaongelea taifa la Yuda, taifa la Israeli, akisema kila mtu anasikiliza. Lakini siku alipomwona Mungu, anaanza kujiona jinsi alivyo mchafu.
Anaanza kujiona jinsi alivyo na dhambi. Kumbe mtu ukikaa mbele za Bwana, hata yule unayejiona mtakatifu kabisa, wewe ni mchafu. Chafu kabisa. Isaya anasema ole wangu mimi kwa maana nimemwona Bwana. Kumbe kumwona Bwana kunafichua dhambi. Kumwona Bwana kunafichua makosa ambayo ulikuwa huyajui. Kumwona Bwana kunaleta hata mazungumzo uliyoongea na rafiki zako chumbani jana. Kumwona Bwana kunaleta mazungumzo mnayoongea kila siku na rafiki zako. Maana Isaya anasema ole wangu mimi, kwa maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu. Ulikuwa unatutabiria kwa mdomo mchafu huo. Mdomo mchafu huo huo wa Isaya ndio wameandika sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano. Maandiko ya kutosha. Lakini anapofika sura ya 6 anagundua ya kwamba bila kumwona Bwana unaweza ukajikuta unamtumikia Mungu na huku ni mchafu. Anasema ole wangu, ole wangu mimi, kwa maana nimemwona Bwana. Ninaomba leo iwe tabia yako ya kuwa unacheki maisha yako kila baada ya muda. Kila wakati unapokwenda mbele za Mungu uombe, naomba nikuone Bwana, kwa sababu ukimwona Mungu hautakuwa vile ulivyo. Ukimwona Mungu kuna marafiki utawaacha. Isaya anasema mimi mwenyewe ana midomo michafu na anaokaa nao wambea, vivuruge. Majeshi, majeshi. Ole wangu. Hii ndio attitude ya mtu ambaye amemwona Mungu. Huwezi ukamwona Mungu bado ukawa na kiburi. Huwezi ukamwona Mungu bado ukajisifia. Huwezi ukamwona Mungu bado una vinyongo. Huwezi, huwezi, huwezi. Kwa nini? Mungu kazi yake ukimwona ule utakatifu wake unafichua dhambi. Ndio maana nimeanza na story ya Musa na Haruni na Miriam. Hawa ni ndugu, walikuwa wanawaza kwa sababu Musa ni ndugu yetu, tunaweza tu tukamsema vyovyote tunavyotaka. Ila wingu liliposhuka, Miriam na Haruni wakajua ya kwamba kumbe Musa sio mwenzetu. Haleluya. Haya ni mahubiri ambayo Wakristo hawapendi siku hizi. Mnapenda ukija ibadani waambiwe tu utafanikiwa. Utafanikiwaje? Utafanikiwaje? Hausikilizi, haumuoni Bwana. Tangu siku Isaya alipomwona Bwana, maisha yake yalibadilika. Wai yamebadilika. Mungu huwa ana tabia ya kurekebisha na kutakasa pale ambako umejiona wewe mwenyewe, sio alipokuambia. Ulipojiona wewe mwenyewe hautoshi. Ninamaanisha nini? Hebu endelea tena kusoma. Sema nimemwona Bwana, ole wangu. Siku hizi je, Wakristo tunaogopa? Hata kama ukikutana na Mungu mtaani utamjua. Sababu tumezoea. Tumezoea. Isaya alishaandika sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mistari ya kutosha. Anaona mimi ndio mtumishi wa Bwana. No, unajisifia kwa sababu hujamuona Mungu. Unaongea vile unavyoongea kwa sababu humjui Mungu. Ukiona mtu anajidai, anajivuna, ana kiburi, ujue huyo hajamuona Mungu. Hata kama anajiita nabii, anajiita mtume, anajiita yani jina lolote unalojiita. Whatever name you call yourself, if you are still arrogant, you have not seen God. Minister, mtumishi wa Bwana mimi. Na siku hizi ni rahisi tu kujiita we mwenyewe. Andika kwenye tangazo, minister fulani. Je, Mungu amekuita? Haleluya. Haleluya. Hapa wanasema leo baba ametuamkia. Mimi nina wewe. Nataka tubadilike. Tuwe watu ambao tunaweza kumuona Mungu. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vingine unafanya wewe mwenyewe, vingine wale waliokuzunguka. Kwa sababu wanaokuzunguka wamekufundisha nini? Mbona zamani ulikuwa mwema tu, lakini tangu umekutana naye rafiki yako mpya huyu, tabia yako imebadilika, umekuwa mtu wa ovyo. Huna hofu yoyote ya Mungu. Mstari Mstari wa 6, kisha maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, ili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Nataka niongee na watu ambao una ndoto ya kumtumikia Mungu. Unaona mambo kadha wa kadha kwenye hii mistari. Cha kwanza, Mungu anadili na Isaya kwenye jambo alilogundua yeye mwenyewe ya kwamba hili ni tatizo. Anasema, ole wangu mimi, kwa maana nimemwona Bwana, kwa maana mimi ni mtu mwenye midomo michafu na ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Kwa hiyo tatizo la Isaya haikuwa dhambi ya uzinzi. Tatizo la Isaya haikuwa tatizo la uwizi. Hakuwa anaiba Isaya. Tatizo la Isaya sio kuwawinda watu usiku akawakaba. Hakuwa na hilo tatizo. Tatizo la Isaya haikuwa uasherati. No, haikuwa tatizo kwake. Lakini alikuwa anajijua, mimi ni mtu wa Mungu. Kwa kinywa hicho hicho anatabiri, kwa kinywa hicho hicho anasengenya, kwa kinywa hicho hicho kila jambo alilokuwa analisema hawezi kulipima kabla hajaongea. Amewatabiria wengine wamefanikiwa, wengine amewaumiza kwa kinywa chake hicho hicho. Kwa hiyo akajua ya kwamba tatizo langu mimi ni mdomo. Kuna kidomodomo. Nikikaa mimi badala ya kuongea mambo ya Mungu tunaongea mambo mengine ya ovyo. Kwa hiyo akamwambia Bwana, tatizo langu mimi. Kwa hiyo Mungu anaanzia pale ambako wewe umegundua tatizo lako, udhaifu wangu uko wapi? Kwa sababu kama angekuwa ametaja tatizo lingine, bila shaka yule serafi angekuja na ufumbuzi mwingine. Cha pili, kuna makaa, moto wa madhabahuni ambao leo tungeweza tukasema ni maombi ya watakatifu. Kwa hiyo yule malaika akatoa makaa kutoka kwenye madhabahu, akagusa kinywa chake, akamwambia, umetakaswa, umesamehewa dhambi yako. Haleluya. Hauwezi ukasamehewa dhambi kama wewe mwenyewe haujui ni dhambi gani inayokuzinga kwa wepesi na haujui unatakiwa kusamehewa nini. Ndio maana watu tuliokoka tumekuwa wanafiki. Ikifika wakati wa kutubu utakuta mtu yupo ananena tu rakapashamanana. Unatubu dhambi yako kwa kunena au unaificha mtu mwingine asisikie? Si bora uongee kimya kimya ya kwamba mimi tatizo langu usengenyaji, tatizo langu nimebeba watu moyoni, niondolee, ili makaa ya madhabahuni ya utakase huo moyo. Haleluya. Mimi ninajua hampendi mahubiri ya namna hii, lakini ndicho Bwana alichoniambia. Lazima niseme, siwezi kuacha. Leo nataka malaika atakaposhuka katikati yetu, wakuguswa mdomo aguswe, wakuguswa moyo aguswe, wakuguswa mwili aguswe, wa mikono. Kwa sababu mwingine, yani kusogeza sogeza vitu vya watu hivi. Na usikae humu ndani ukaamini kwamba eti wote watakatifu humu. Ukaacha simu yako kwenye kiti, utalia. Siku wana wa Mungu wameenda mbele za Bwana kujihudhurisha, shetani na yeye kaenda kujihudhurisha pamoja nao. Anaweza akaja ndani ya mtu, kwa sababu waga atembei wala hana mikono, anatumiaga ya watu. Baadaye ukalia, oh, kanisa lile siendi tena. Sio issue ya kanisa, ni issue ya mtu mmoja ambaye hajajua udhaifu wake. Kwa hiyo anapokuja anaombea mambo mengine badala ya kumwambia Bwana, naomba utakase mikono yangu hii, takasa moyo wangu nisitamani vitu vya watu, hilo analiacha. Kwa hiyo akikaa na watakatifu ataharibu tu. Muulize mwenzako, mangapi umeharibu wewe?
Ukikaa na wengine utaharibu tu. Sikuwa nategemea Isaya kama nabii wa Bwana alalamikie dhambi ya umbea na kinywa. Kwa nini mtabiri nabii wa Bwana? Sikuwa nategemea, angeongea mengine tu, angeongea mengine. Lakini huyu nabii wa Bwana anasema tatizo langu mimi mdomo, tatizo langu umbea umbea. Hebu mwangalie mwenzako umwambie, simaanishi sana ila acha umbea. Akitoka nje anakuambia umeniona mimi mbea sana, kwa nini umeniambia niache umbea? Mwambie baba aliniambia, nakuagiza tena, mwambie acha umbea, acha umbea. Mwangalie tena, mwambie we mtu mzima, acha umbea. Isaya anajua tatizo langu, alafu muulize tatizo lako we nini? Na inawezekana mwingine kwenye umbea aka hayupo, mengine sasa. Haleluya. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi? Yaani mtu akiongea na wewe mara moja, kama mmeongelea kanisani, anakufa hapo hapo. Ampendi haya, lakini ndio nasikia mbingu inasema leo nataka moto wa kutoka madhabahuni uguse kila eneo la maisha yako. Nagusa kila eneo la maisha yako. Unajua wana wa Mungu waga hatuelewi baadhi ya vitu. Kuna mambo mengine huwa tulishayazoea mpaka yamekuwa ya kawaida. Halo, halo, uko wapi mtu wa Mungu? Niko hapa kwenye kona baba, nakuja hapo dakika moja tu. Mwambie baba, mimi udhaifu wangu kudanganya kwenye simu. Yaani kama haupo lazima atakudanganya tu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Somo gumu sana, si ndio eh? Basi haleluya. Bwana anakwenda kukubariki. Wapi na moyo gani?